Karibu sana mwanamichezo, tuzungumze yale ya kimichezo na burudani. Mimi naripoti hapa kutokea makao makuu ya klabu ya soka ya Young Africans jijini Dar es Salaam, na mimi hapa mbele yangu niko na Chief Captain, tunakwenda kuyazungumza yale ya kimichezo na burudani. CAPTAIN KIZINGA, hongera sana kuwa bingwa wa msimu huu wa mwaka 2025 2026.
Yes baba. Asante sana, nashukuru sana. Tuongele wote wana Young Africans ambao tumepambana kwa machozi, jasho na damu, ambao tumepambana kuhakikisha tunakwenda kuisapoti timu yetu. Young Africans ilituhitaji sana mashabiki na wanachama kwa ajili ya kwenda kuisapoti timu yetu viwanjani kwa kulipa viingilio vyetu na kwenda kuangalia burudani ambayo tumeandaliwa na viongozi wetu kwa kutuletea wachezaji bora, wachezaji wazuri. Tunashukuru, tuwape hongera sana. Haikuwa rahisi sana. Yes, kuwa mabingwa mara ya tano mfululizo katika ligi ambayo ina mashabiki mamilioni wa timu tofauti tofauti za ligi kuu, ligi ambayo ina wachezaji wengi wengi wa kutoka timu mbalimbali, lakini waliweza kupambana, wameshindwa kufua dafu mbele ya Young Africans. Young Africans viongozi wetu wametuheshimisha, wametuletea wachezaji ambao wamekwenda kutuchukulia ubingwa mara ya tano mfululizo. Tumefurahi sana.
Tangu 1976 mpaka 1982 Simba Sports Club kwa miaka tawaliwa na kuwa bingwa. Tangu hapo haikuwahi kuandikwa historia tena ya klabu yoyote kuchukua ubingwa mara tano mfululizo, isipokuwa Young Africans amekwenda kuandika msimu huu kuwa bingwa mara ya tano mfululizo. Ni fahari kiasi gani kuiona unakuwa miongoni mwa watu kwenye historia ambayo imekwenda kuandikwa na klabu ya soka ya Young Africans?
Kwanza mimi toka miaka hiyo ambayo umeizungumza aliwahi kuwa bingwa, ni miaka ambayo
Kipindi yuko Sunderland, anatoka anaitwa Sunderland, baadaye anaitwa The Lion, baadaye kisha ndo Simba Sports Club.
Ni miaka ambayo kiukweli mimi sikuwepo. Ni miaka ambayo mimi sikuwepo. Tangu nimezaliwa na kufikia umri huu nashabikia mpira, sijawahi kushuhudia timu ikichukua mara ya tano mfululizo. Kama ilikuwepo ni enzi za zamani. Yes, hizo ni story ambazo wazee wa zamani watakuwa wanapiga wenyewe, lakini sisi vijana wa kileo, vijana wa mwaka 2000, vijana wa mwaka 1986 na saba na kuendelea, sisi huko sio shida zetu. Tunachokiangalia, tunaiangalia Yanga hii, sio shida zetu.
Hizo sio?
Zilikuwa shida zao wao huko, lakini lazima tuwaambie viongozi wetu, ongeleni kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya. Tuna imani na nyinyi, furaha yetu ipo kwenye mikono yenu. Viongozi wetu tangu tumewapa nafasi ya kutuongoza kwenye mamlaka toka 2022 na kuendelea mpaka hii 26, wametufanyia kazi ambayo tulikuwa tunahitaji kweli kweli. Wamepambana, wametuletea kila aina ya wachezaji bora wa kuingia na kutoka kuhakikisha kwamba Young Africans inakuwa bingwa, na leo tunazungumza sisi ndio mabingwa mara ya tano mfululizo. Kwa hiyo tunaomba tu viongozi waendelee kufanya maboresho kwa ajili ya kuangalia michuano ya kimataifa.
Bwana, miongoni mwa vitu ambavyo mimi binafsi nimekuwa navyo surprised ni Young Africans leo wametoa taarifa kuhusiana na paredi itakapokwenda kuanzia, lakini eneo maalum tukio ndani ya masaa 5 mpaka masaa 7 ni katika ardhi ya mtaa wa Msimbazi. Shida nini haswa? Mbona kama mmedhamiria mmeitoa Jangwani kuipeleka pale mitaa ya Msimbazi?
Jana baada ya kupata taarifa kwamba paredi itakuwa Mwanza, yani ukiachana na huzuni na unyonge niliokuwa nao kwa Pacome Zouzoua kuumia, nikaja kuongezewa huzuni nyingine tena ya kwamba paredi liende likafanyike Mwanza.
Mwanza, kuelewa hadi
Sawa, kuna wanayanga wengi kule, lakini paredi lina yani Ali Shaban Kamwe umefikia hatua ya kuwaonea huruma Simba kiasi hichi? Yani kamati ya masimango, baba unazeeka wewe. Sasa leo natoka maeneo haya nikiwa na furaha na amani tele. Kama kuna sehemu ambayo Young Africans anaendelea kuwafundisha Simba namna ya kufanya usajili, kama kuna sehemu Young Africans anakwenda kuwaimarisha Simba, kuwapa morali ya nini wanatakiwa kukifanya, ni kwenye eneo hilo. Young Africans kutoka hapa kwenda kufanya paredi kwenye mitaa ya Msimbazi, anakwenda kuwajenga Simba, anakwenda kuwatukana Simba, ni matusi tunapeleka pale. Sasa kweli msimu uishe bila kwenda kuwatukana Simba pale? La hasha bwana. Kwa hiyo nimefurahi kuona paredi litakwenda pale katika viwanja vya Msimbazi. Mimi nikuhakikishie niko tayari kuungana Na mashabiki wote tutakao kwenda pale. Na niwaambie paredi linalokwenda pale na mwakani tena.
Paredi linalokwenda pale Hapo mnamaanisha nini Chief Kizenga?
mwakani tena.
Kwa maana ukiniambia mwakani tena na wao na waona kama wanaingia kwenye dirisha la usajili hivi kwenda kuhakikisha kwamba wanakwenda kufix maeneo yaliyokuwa na mapungufu ndani yake.
Hakuna mwaka ambao hawajafix, hakuna mwaka ambao hawajafanya usajili, lakini unafanya usajili, unakwenda kufanya usajili ule ukapambane na nani? Kwa hiyo mimi niwaambie, nimefurahi kusikia paredi litakuwa linapita sasa pale. Hey, Mwanza tutakwenda.
Sio kupita.
Litakwenda kukita kambi. Na tena niwaombe viongozi wa Young Africans waendelee kuzungumza na viongozi wa serikali. Eneo lile la mtaa wa Msimbazi pale, twende tukakite kambi pale, masaa hayo matano yanatosha. Sawa. Mohamed Hussein Zimbwe Junior
kiongozi wa msafara
atalinyanyua kombe, atafika mtaa wa Msimbazi pale, atawaambia hello Msimbazi, kombe lenu hili hapa. She, hili kombe sisi tungewachia Simba. Sio maneno, nilizungumza kombe la NBC tungewachia walau na wao washike kidogo. Lakini kama endapo tungewachia ili kombe la NBC, tungemwambia nini Tshabalala? Tungemwambia nini Allan Okello? Tungemwambia nini Depu?
Pacome Zouzoua aliyeumia.
Sio Pacome. Pacome kalibeba sana. Nazungumzia wachezaji ambao wamekuja mwanzo wa msimu na dirisha dogo. Tshabalala wote tunafahamu mara ya mwisho kulinyanyua kombe ni mwaka 1968 katika Kigali Kikenta kile. Lakini sasa hivi amekuja kwa mabingwa wa nchi. Tshabalala anakabidhiwa kombe, analibeba. Allan Okello tungemwambia nini? Lakini tuliona tupambane, tuwekeze nguvu sana kwa lengo la kuwapatia hao wachezaji lile kombe walibebe, ni lao kombe la Tshabalala lile. Kwa tuwapongeze kwa kuandaa namna pekee ya kumheshimisha Tshabalala.